Ni majira ya saa 2 na dakika 51 kwa saa za Afrika Mashariki. Ndege ya shirika la KLM inawasili katika uwanja huu wa Kilimanjaro International Airport ambapo umebeba mwili wa Mtanzania Clemence Mtenga mwenye miaka 22 ambaye hata hivyo alifariki alipokuwa masomoni kule nchini Israel. Hii ni baada ya mzozo unaoendelea kati ya Israel na Palestina katika upande wa Gaza. Hivi leo mwili huu umewasili hapa ikiwa ni maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea kijijini kwao wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika siku ya kesho. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na viongozi wengine wa mataifa mbalimbali wameongozana hapa kwa ajili ya kupokea mwili huu tayari kukabidhiwa familia ili mazishi yafanyike siku ya kesho. Wasafi Media tumefika hapa kushuhudia shughuli hii nzima na kuzungumza pengine na mkuu wa mkoa ili aweze kutuambia taratibu ambazo zinaendelea na nini hasa ambacho kitafuatwa kwa siku ya kesho ambapo mazishi yatakwenda kufanyika.
Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa January Makamba na timu yake yote kwa jinsi walivyolichukulia jambo hili kwa uzito unaostahili. Kama mnavyojua kule alikokuwa kijana wetu yametokea mambo ya mapigano ya hapa na pale. Kwa hiyo kijana wetu kule akapata hilo tatizo, sasa amerudishwa nyumbani, na alikwenda kwa maana kwenye shughuli za kuisaidia nchi yetu kwenye mafunzo. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya jambo hili limetokea, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mwili umepatikana na leo sasa uko hapa kwenye gari kwa ajili ya kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele ambapo mazishi yatafanyika kesho wilayani Rombo. Naomba niwape pole sana wana Rombo na sisi wana Kilimanjaro kwa kumpoteza kijana wetu.
Kwa majina ninaitwa John F. Mtenga, ninatokea Rombo. Mimi ni baba mdogo wa kijana wetu Clemence Felix Mtenga. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa haya yote yaliyotokea. Sisi tunasema ni kama ajali. Kwa hiyo hatuna la kusema zaidi, tupende tu kupokea mwili. Tumeuangalia, tumeukagua, tumejiridhisha kwamba ni wenyewe. Kwa hiyo sisi kama familia tunaupokea na kwenda kupumzisha kwenye nyumba yake ya milele kule Rombo. Asante sana.
Kuthibitisha kwamba ndio mwili wa kijana wenu.
Tumethibitisha.
Mbali na viongozi wa serikali, taasisi nyinginezo mbalimbali ikiwemo pia taasisi za kidini ambazo zina uhusiano wa moja kwa moja kutokea nchini Israel wamewasili hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kushiriki moja kwa moja katika msiba huu.
Mimi naitwa Bishop Dr. Daniel Ouma. Mimi ni askofu mkuu wa makanisa New Life Gospel Community nchini Tanzania, lakini pia na nje ya nchi tunayo makanisa yetu yameenea. Lakini ujio wangu hapa leo nimekuja kama au kwa nafasi ya uwakilishi wa Genesis 123 hapa Tanzania, ambapo hii foundation iko Israel, ambapo kule hasa ndiko kulikotokea mawili matatu yanayohusiana na kifo cha kijana wetu ambaye anaitwa Clemence Felix Mtenga, ambao kati ya vijana waliotoka nchini Tanzania wakienda Israeli kwa sababu ya masomo, mafunzo ya ujuzi kuhusiana na kilimo, na mauti akampata baada ya kutekwa na kikundi cha Hamas. Kwa hivyo Genesis 123 ni shirika ambalo linafanya kazi likilink, kwa maana ya kwamba kama kiungo cha kumfanya Wayahudi pamoja na Wakristo, bridge iliyo kati ya Myahudi na Mkristo irudi pamoja. Tukielewa kabisa kwamba sisi Wakristo tutatokana na Uyahudi, maana hiyo ndio dini iliyotangulia, na pasipo Myahudi pasinge kuwepo na Biblia. Biblia inatokana na Myahudi, pasipo Myahudi asingetokea Mariamu. Mariamu ametokana na Uyahudi, na pasipo Myahudi asingetokea Yesu Kristo. Kwa hivyo uhusiano huu umekuwepo kati ya Wakristo pamoja na Wayahudi. Kwa hivyo Genesis 123 iliposikia kwamba kuna mauti ambayo yamepatikana kumuhusu kijana ambaye ni wa aina hii, Basi wakaona kwamba mwakilishi atumwe. Kusomesha mtoto kwanza darasa la kwanza au chekechea mpaka alikofikia ni maumivu makubwa. Kupoteza mtu wa namna hii, familia ilikuwa inatarajia kitu fulani kutoka kwake na amepoteza kwa namna hiyo. Hata hivyo, ujumbe wetu ni kwamba msiba huu sio wa mtu mmoja, ni wa Watanzania wote. Tumepoteza chombo ambacho kilitumwa na serikali kikajifunze, kituletee maendeleo na baadaye kimepata msiba au kimeondoka. Na kingine pia ni kwamba katika tukio kama hili ujumbe wetu ni kwamba si swala la ushabiki juu ya upande gani mtu asimame, upande gani ashabikie. Sisi tumepata msiba, tumekuja msibani, na Watanzania wote wajua kwamba tuna msiba wa kijana mahiri shujaa ambaye angelileta maendeleo kwetu.